Hello everybody, hello my beloved. In this time we have a visitor. Right now we are going to tell you something about Ndoa. Our visitor, you can join me in order to tell him more things.
Okay, thank you, my brother. So at this moment, I think we are going to talk about our film Ndoa, and also I think we are stopped the episode of
Episode 100 nine.
in the In the nine.
Yeah.
So at this moment, you are going to talk about episode 100 One, no.
20. Yeah.
20.
Right now we are going to prepare something.
20. To prepare Our film.
Yeah.
What episode you are going to talk about?
What?
Like iyi ngiyi.
Guys, Let me tell you something.
Kazizi Twongere dutangire.
No, let me continue to tell him about it. Unajua sana.
Oh. Sasa tunaenda kuzungumza kwa sehemu ya 110.
No.
120.
Yes.
Okay.
Because last episode
Tunaona sehemu ya 20 na 90.
Yeah,
Na
my fans seen both containing in last episode.
So that it means that the episode was go. We saw the different things like our character Kiduchu, Pasar,
and Lydia,
and Lydia, and so and another characters. So our films we have grandmother is a make the night where I think I love that mom, bro, because she make many things was different and also help us like us to teach and to study. It give us our film, it help us to know the way you can solve the problem, and also it give us nice way we can make our things, because I love your film. And also the any things, the especially the things you are doing, the things you do, and also different things. So line let us to using lugha ya Kiswahili kwa kuwa tuendane pamoja kufika kwa mwisho wa mazungumzo haya. Tunaona vitu vingi tofauti kuhusu na filamu yetu Ndoa. Ina somo, ina ujumbe, kwa kuwa wakati tunaona vitu hivyo vinatusaidia kuingia katika maisha yetu kwa dunia hii. Ina matatizo mengi, kwa kuwa mnatusaidia kutubonyesha, kutufurahia kwa moyoni kwetu, kwa kuwa muna vitu vingi vitofauti, kwa kuwa moyo wetu wazuri. Tunawapenda sana. Mungu awabarikie kila siku na kuwaonyesha maonyo zingine, kwa kuwa tuendane pamoja, kwa kuwa mnatuonyeshe vitu vingi, filamu zenu zina faida kuhusu sisi. Tunawashukuru sana, mimi na ndugu yangu.
Nami pia ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa kila kitu munayefanyia mimi. Ninawashukuru sana kabisa. Mungu awabarikie kwa kila kitu munayefanya katika maisha ya
Na kingine, na kingine Unaona mimi na ndugu yangu, familia yetu inawapenda sana kwa kuwa mnatubonyesha vitu vizuri kabisa. We appreciate you about things you are doing. Right now we are students, we are study. When you are saying a mistake, you cannot to be, you cannot, it is not to shangaa kwa kuwa tunajifunza, kwa kuwa wakati tunasema makosa huwezi kutucheka sana. Polepole niwe mwendo, tunaendana pamoja na mazungumzo yetu. Usiwe na wasiwasi na kukata tamaa katika mazungumzo haya.
Ninawataka mwingie mazungumzo haya wakati mtuambie makosa mnaona tunawakosea, kwa kuwa tunaenda kuwaonyesha filamu yetu ya ndoa, kwa kuwa kutoka zamani inatubonyesha upendo. Tunafurahishwa na filamu yenu. Sasa nataka tuanze kama hivi na watu wetu tuambie vitu vinapelekea.
Yeah. Sasa tunaenda kukuambia kila kitu akinayefanyia na wahusika kama Kiduchu, Pasari na wahusika wengine. Sasa ninataka
Nikwambie kila kitu.
Oh, yeah, I wanna to ask you the question, bro.
There's no problem.
Yeah, when we say ndoa, what means that when you listen someone say ndoa?
So just now when I understand film Ndoa, I think that is the way of, that is the journey of the journey of good things, because when you see Ndoa, it helps us like our family and na pahali popote. Filamu Ndoa ilikuwa na ujumbe nyingi ni tofauti, kwa kuwa na kuonyesha mfano. Tuna mchezaji anaitwa Kiduchu. Kiduchu unamkumbuka?
Na ninamkumbuka sana.
Kiduchu ni msichana ana moyoni nzuri na vitendo vyake ni vizuri kwa kitu chote anafanya. Na kingine, vitu vyote anacheza vinaonekana pahali popote kwa dunia yetu.
Ya, ndio.
Ni lazima tujifunze katika filamu hii kwa kuwa ina faida, inatusaidia kutoa maonyo zinatoka kwa vitu vyenu munafanya. Especially appreciate you. And also let me tell you the another character, and then I have to summarize a few things he do. Pasari. Pasari tunaona alikuwa na ajili.
Akuwa na
Ajili it means that it depend of accident. He was
Accident.
Like Kuvunika mguu.
kuvunika. Okay.
Kwa kuwa alikuwa na confidence. He have confidence. Bro, when you see that boy, you cannot undermine, but you saw the things he do. You cannot to get fear because the things you do, it's a good bro. I'm loving him. About things you do, and also he has two different. The when that side I have positive and also that side I have a negative. It means that when you see the people like our neighbors, as like let me suppose like our community. So right now I think you are my friend or my binamu.